Bwana, kwenye pini lingine kali kabisa tunaanza na simulizi fulani bwana, tunaambia kwamba kwenye hiyo mtaa bwana, kila kwenye wasichana watano mmoja wao huwa anabakwa, na kwenye watoto wa kiume pia watano pia kuna jambo kama hilo huwa linawatokea. Ni kwa muda gani tutakaa kimya na kuona aibu kwa ajili ya kulizungumzia hili, alafu tukiwa tunaona kama vile hakuna tatizo? Tumechoka kabisa. Tunahitaji watu ambao watasimama kwa ajili ya yule binti maskini aliyeenda kusoma na mwisho wa siku akaishia kubakwa tena mbele ya madhabahu ya Mungu. Na stori iliyokuja eti ni watu wasiojulikana tena wenye silaha kali. Tunamwona mshikaji mmoja bwana ambaye anaitwa Eliga bwana, tunaona ametoka kabisa kuruka debe pale, afu mwisho wa siku akawa anacheka kinoma noma. Afu mshikaji baada ya pale bwana, tunaona akawa anaomba msamaha kwa Mungu, amefanya dhambi kubwa sana mbele yake. Bwana, unajua nini? Uko na mchizi wako ambaye ni Mameni Meni Palianda. Cha kufanya bwana, endelea kusubscribe kwenye channel yako ili mimi niendelee kukudondoshea madude mengine makubwa na makali kama haya. Alafu mwisho wa siku tunazichapa fimbo pamoja, tunakwenda sambamba. Bwana, subscribe twenzetu pamoja. Yule binti ambaye mamake hakuweza kumtetea kabisa kwa sababu aliogopa jamii itamzungumzia vipi iwapo atajua kwamba mume wake amelala na mtoto wake. Ni ukatili fulani wa kinyama sana. Tunaona huyu mzee akilala na binti yake mbele ya mke wake. Yule kijana ambaye alifanyiwa pia na mwalimu wake na akiwa hajui kabisa huyu hajui kabisa hizo haki zake. Kwa yule msichana ambaye alienda kutafuta kazi na akabakwa, alafu akaishia kuzikwa nyuma ya nyumba. Kwa yule binti ambaye hakufikia ndoto zake kwa sababu mtu ambaye alimfanyia ule unyama aliishia kuwa kama Mungu badala ya kufungwa. Unaona hizi dawa zangu zinaweza kutibu magonjwa kwenye ngozi, lakini haziwezi kutibu maumivu ya kwenye akili, moyo na hata ile trauma. Nani atawaponya? Naomba haki kwa sababu haki ni ya kila mtu. Afande akamwambia tu yule dada ya kwamba hebu wewe nenda nyumbani. Huyu ndio yule dada ambaye alikuwa anatupatia ile story nzima bwana, alikuwa chini ya maafande hawa hapo. Hasa leo tunaona maaskari bwana wakiwa nenda zao somewhere, tunaona Dorcas akatokea mbele yao, afu mwisho wa siku akawa amezuia ile safari yao. Nini hiki unafanya? Hebu toa hivyo vitu vyako barabarani. Pale pale tunaona kuna watoto wengine wakawa wametokea toka kwenye mapoli, alafu mwisho wa siku akaanza kuwatambulisha pale. Huyu anaitwa Bukola, ana miaka 16, amepata watoto wawili kwa ajili ya kubakwa. Huyu anaitwa Rashidati, ana miaka 15, amepata ugonjwa wa kukojoa kwa ajili ya kubakwa. Huyu Chibzol ana miaka 15, lakini ameathirika na ukimwi. Haya yote nayokuambia ni matokeo ya kubakwa. Wanawageuza watoto wetu wabeba magonjwa. Je, nani atakuwa mwalimu na nani ambaye atakayetujali? Wanatumaliza hawa watu. Nini maana ya hiki? Kwa nini mnajihusisha na haya yote? Hamna kaka nyie? Wako wapi baba zenu wawapambanie? Wazee wetu ni waoga na wanaogopa sana kifo. Huyu afande bwana anaitwa Chege bwana. Kwa mwisho wa siku akawa ameguswa sana na yale maneno ambayo Dorcas alikuwa amemwambia. Na akamuita afande pale, tuna akamkabidhi afuatilie wale watu ambao wanafanya yale matukio yote pale kijijini. Lakini hilo sio swala ambalo limetuleta. Tu focus, tuna kazi yetu ambayo imetuleta huko ambayo itaanza wiki ijayo. Na sidhani kama tunatakiwa kujihusisha na mtu ambaye anaonekana yuko juu ya sheria. Kwa hiyo kama yuko juu ya sheria, kumbuka haya mambo hayatokei tu hapa, hata sehemu nyingine pia yanatokea. Lakini hao watu hata wachukuliwe hatua yoyote ile. Kwa nini tupoteze muda wetu? Sikiliza, utafanya nini ukirudi nyumbani iwapo utakuta binti yako au kijana wako amebakwa? Na hufanyi chochote kile kwa sababu kila mtu anawaza kama vile ambavyo unawaza wewe. Utajisikiaje kama utaomba msaada afu mwisho wa siku ukaukosa? Afande akamchana sana pa, afu mwisho wa siku akamwambia ipo siku moja itakuja kuwa zamu yako, afu tutaona utafanya nini. Tuna Dorcas bwana Night tena akaja kambini kwa ajili ya kuendelea kuzungumza na yule officer. Unafanya nini? Ni hatari kuwa nje kwa usiku kama huu hapa. Lakini hakuna sehemu salama yoyote kwenye hiki kijiji. Unaongea Kiingereza kizuri sana. Ya, ni kweli mimi nilimaliza sekondari. Huwa naongea lugha ya nyumbani kwa sababu sitaki tu wanakijiji wenzangu wanione kama vile nilienda shule. Na kwa nini uko hapa? Mgomo tu. Na sitaki kwenda sehemu yoyote, natamani ichukuliwe hatua yoyote. Rafiki, jina langu naitwa Chege Briggs, ni ofisa wa jeshi. Sina muda kabisa na hivi vitu, naomba utengeneze muda basi. Ungekuwa na akili kama ninavyodhani, ungejua kitu gani sahihi cha kufanya. Hiki ndo sahihi na najua kabisa unaweza kutusaidia kama ukiamua. Stori yako ni ipi kwanza? Mimi ni yatima ambaye namwangalia dada yangu peke yangu. Nina miaka 23. Hapa siendi kokote, natamani ufanye kitu. Hebu nenda nyumbani. Hapana, wapo kama matemineta, yani wanakula kila kitu. Nimesema nenda nyumbani. Na je, nitawaambia nini watu ambao wanakuamini wewe? Na je, nikawaambia kwamba na wewe umetufelisha pia kama wengine wanavyofanya? Niambie ni wakina nani au matemineta? Tunaona ofisa Chege bwana akaita maskari wake, afu mwisho siku akamwambia kwamba wanatakiwa kushughulikia situation walionayo mbele yao kwanza.
Ili kuleta amani kwa watu ambao wako kwenye kile kijiji. Hawawezi kuona maovu yanatendeka alafu mwisho wa siku wao wakawa wako pale pale. Wafanye hilo kwa ajili yao. Leo watapumzika, lakini kesho hakikisha wanakwenda kuifanya hiyo mission. Sasa leo tunaona kuna dogo bwana anakimbia speed kweli, amepeleka taarifa ile kwa mchizi mmoja ambaye anaitwa Eriga ya kwamba askari wanakuja. Tunaona mshikaji akacheka tu. Baada ya muda fulani tunaona wale askari bwana wakiwa wanawasili pale. Mchizi Eriga bwana hana wasiwasi kabisa, alikuwa anamwambia yule demu ya kwamba pamoja na kuona maaskari ya kwamba kama simu yake itapata chochote kwenye kioo chake atamnyoosha. Karibu, wewe ndio mhusika mkuu wa hizi kesi zote ambazo zinajitokeza hapa. Wewe pamoja na watu wako mmebaka nusu ya watoto na wanawake kwenye hiki kijiji na unatembea tu mtaani kama mtu huru. Tuone Eliga bwana akaangua kicheko pale. Nilijua umekuja hapa na ushahidi na sio maneno matupu kama wengine wanavyokuja. Maneno ambayo yatakufanya wakati mwingine uweweseke ukisikia sauti yangu. Hauna waranti yoyote ile ya kunikamata. Ninafanya chochote kile ambacho mimi nataka. Hauwezi kufanya, Ofisa Chege. Wewe ni mtoto wa kwanza kwa mama Mkenya na baba Mnigeria. Mjinga sana wewe. Mtu yoyote anaweza kuyasoma haya mambo kwenye Google. Na kujua sana unafanya kazi kwa Kanali Peter na ni rafiki yangu mkubwa sana. Na je, unakumbuka tukio la kufa kwa wanajeshi wako 10 kule kaskazini? Sikiliza, nitakumaliza hapa hapa na itakuwa imeisha, na hata Kanali Peter hataweza kuvumilia. Nakupa maneno yangu ya heshima afande, utalipa kwa uhalifu wako. Tunaona afande bwana akaamua kusepa na kikosi chake. Maneno matupu tu unaongea kama wengine ambao walishakuja hapa. Mwisho wa siku mchizi akaangua kicheko vibaya sana. Jo, eti kuna ofisa fulani amekuja kututisha kwenye hiki kijiji chetu, eti kuhusu sheria. Na je, hiyo sheria ilikuwa wapi wakati ambao nilikuwa nateseka kwa muda wa miaka 10? Ilikuwa wapi sheria wakati ambao nilikuwa napambana kupata matokeo mazuri? Bwana tunaona ofisa Chege akamleta mwandishi wa habari mmoja ambaye alikuwa anaitwa Nancy. Akamwambia wanayo warantia kumkamata, ila wanahitaji ushahidi ambao utamfunga jela kwa miaka mingi na ikiwezekana wamfunge kifungo cha maisha. Afande Chege akasema anamjua mtu ambaye anaweza kawaelezea yale mambo yote vizuri. Tunaona baada ya pale bwana akachukuliwa akapelekwa mpaka nyumbani kwao Dorcas. Mambo Dorcas, naitwa Nancy. Akamsalimia na dada yake Dorcas, lakini dada yake alishtuka kidogo pale. Huyu ni dada yangu, lakini hajaweza kuongea kwa miaka mingi. Niko hapa kwa ajili ya kuongea kwa ajili yake pia. Matatizo yalianza wakati ambao alikuwa sekondari, ila kiukweli sina imani kama nayakumbuka yote. Nitaongea nayo yajua tu. Alisema ilianza akiwa darasa la 6. Mjomba alikuwa ananunulia pipi. Mwisho wa siku akanibeba hadi polini kila siku. Tunaona mwandishi pale pale akaamua kuchukua simu yake na kurekodi video kwa ajili ya ushahidi hadi pale aliposafiri na kwenda Lagos. Nani huyo? Eriga. Alinipiga akanibaka, alafu mwisho wa siku akanipiga tena. Akasema mimi sio bikira. Siku moja nilienda nyumbani kwa mama, akanifuata akawapiga mama pamoja na baba. Akanibaka mbele yao na ilikuwa kitandani kwao. Baba hakuweza kuivumilia kabisa ile hali, akajiua. Baada ya miezi miwili mamangu pia akaumwa na akafariki. Na kila Eliga akikamatwa huwa anatoka mara zote. Tunaona afande pale bwana akashindwa kuvumilia, akaamua kujikata zake. Yani ilikuwa ni huzuni fulani vikubwa sana. Bibi akaendelea kulia bwana, maumivu makali sana. Watu kama wakina Eliga hawa sio watu wa kuwaacha kabisa mtaani. Nasi bwana akamfuata afande Chege akamwambia kwamba ushahidi wetu bado haujakamilika, yani hautoshi. Afande akampatia, tunaona afande akatoa smartwatch bwana, afu mwisho wa siku akampatia Nancy ili afanye nayo jambo. Usiku bwana tunaona washikaji fulani hivi wakitokea mapolini afu wakawa wanavamia nyumba fulani hivi. Kidogo tunaona dirisha likafunguliwa bwana, Martha pamoja na Dorcas wakaluka, afu mwisho wa siku wakajikataa. Kumbe bwana Eliga alikuwa ametuma vijana wake wakamuue Dorcas pamoja na dada yake. Tunaona baada ya pale Eliga akawa anawalaumu, yani kazi ndogo tu hiyo imewashinda. Usilalamike bosi, hebu kaa kimya, uko unaongea nini wewe? Usiwe na wasiwasi bosi, kesho tutawakamata tu. Nawapa nafasi nyingine, msipowakamata tena nawahakikishia mtakufa. Bwana tunaona Dorcas na dada yake bwana waliamua kukimbia moja kwa moja mpaka kwa ofisa Chege. Ofisa Chege akawapa moyo akamwambia msijali, kila kitu kitakuwa sawa. Tunaona Eliga bwana akiwa na mtu kama kawaida yake anataka kubaka. Sasa yule bibi akawa na purukushani fulani hivi hataki kutulia. Eliga analazimisha mix, anapiga ngumi kabisa yani. Tunaona pale pale maskari wakavamia bwana. Eliga tayari alikuwa ameshavua nguo, tukawa tunaona mzigo wake nyuma tu unaonekana. Jamaa alivyotoka kwa dharau akacheka, afu mwisho siku akamwambia umerudi tena. Pale ndo nilikuwa nataka kuanza kula mzigo pale. Jiunge kama hutojali. Sikiliza, utakuwa mjinga kama utadhani ya kwamba labda nimekuja hapa kwa ajili ya kucheza. Ni kama vile vile hauna ushahidi, naomba uondoke. Yule bibi ambaye atakuliwa na Eliga bwana akatoka ndani bwana, kumbe ni yule mwandishi wa habari ambaye ni Nancy.
Ametoka jasho kinoma noma, akamkata jicho Eliga, afu mwisho siku akatoa ile saa alafu akampatia afande. Kama nilivyokuahidi, utalipa kwa uhalifu unaofanya. Tambua ya kwamba hakuna ubaya ambao unadumu milele. Amini ya kwamba ipo siku mwisho wake utafika. Pale pale Dorcas akawa ametokea bwana. Afande akamuuliza, wewe umetufuata, si nilikwambia utusubiri? Sikiliza, umechukua siku 1464 na siku zote nilikuwa naomba na mimi nichukue furaha kwako kama ulivyofanya kwangu Eliga. Hii ni kwa wote ambao uliwageuza wamama, na kwa wamama wote ambao uliwakosesha watoto, na kwa wote uliowafanya yatima. Sikiliza, huu ndo mwisho wako. Eliga bwana akawa anachukuliwa pale pale na kupelekwa kituoni bwana, moja kwa moja mpaka kwenye uwanja wa ndege bwana. Tunamuona kuna madam mmoja hivi ambaye alikuwa anashuka, akawa anazungumza na waandishi wa habari ya kwamba kwa mara ya kwanza mhusika wa ubakaji ambaye amefanya matukio haya mengi sana amekamatwa na kufungwa jela. Mwisho wa siku tunaona madam akatoa pongezi kubwa sana kwa Afande Chege. Mwisho wa siku akasema kwamba hii ni kama onyo tu, ndio mwanzo wa kuwachukulia hatua watu wote ambao wanahusika na masuala mazima ya ubakaji. Tunaona kwa ofisa Chege bwana akawa na shangwe fulani hivyo, wanafurahi kwa kitu ambacho wamekifanya. Lakini pia pongezi nyingi kwa Dorcas ambaye amepambana sana kumshawishi ofisa Chege ili aweze kufanya ile hatua ambayo aliamua kuifanya. Bwana pale pale bwana ndo chupa letu ambalo lilikuwa ni kali kabisa na simulizi fulani vya kipekee bwana, ikawa inafikia mwisho. Unajua nini bwana, ulikuwa na mchezo wako ambaye ni Mameni Meni Palianda. Cha kufanya bwana, endelea kusubscribe kwenye channel yetu, mwisho wa siku bonyeza alama ya kengele, alafu na mimi nitaendelea kugongea madude mengi na matamu matamu makali kama haya. Twende sambamba ndugu yangu, usichomoke.